Suleiman. Wafalme wa Kwanza 4, tusome mistari miwili hapo, 29 na 34. Mtu mwingine ambaye alioperate kwenye akili sio kwa kawaida. Umefika Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 29. Bwana akampa Suleiman. 1, 2, 3. Mungu. Mungu akafanyaje?
Akampa Suleiman hekima.
Mungu akamlipisha Suleiman hekima. Oh. Mungu akamtesa Suleiman kwa ajili ya hekima. Mungu akampa Suleiman hekima na nini? Ongea kwa sauti.
Na akili nyingi sana.
Hivi akili nyingi tena wakaona haitoshi kaka sana, unaelewa maana yake? Na akili nyingi sana.
Sana.
Imagine akili nyingi sana. Kuna kitu kinaitwa akili nyingi sana kwenye store ya mbinguni. Na Mungu huwa anakigawa. Huwa anawapa wanadamu. Hawapi malaika, anawapa watu. Kitu kinaitwa akili nyingi Ukiwa na ndogo sio kasingizia tu kasema mimi ndivyo nilivyoumbwa, najua bwana mimi mambo ya akili huwa kidogo yananipa shida.
sana.
Yaani mimi ndivyo tulivyo, yani familia nzima kwa kweli sisi kwenye vitu vingine tuko sawa, lakini kwenye mambo ya akili yani hatuko vizuri sana. Usilete mambo ya baba yako hapa kwenye ufalme wetu. Ufalme wetu bado kuna mgao. Hata kama ukwenda chuo chochote unaweza ka download for free. Akili nyingi sana. Alafu na nini? Na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Well, tuone 34. Wakaja wa mataifa yote ili waisikie hekima ya Suleiman. Toka wafalme wote ulimwengu. Aka kituo cha utalii. Ni yani kwamba watu wahangaike kwa sababu mbuga gani mnayo sasa? Suleiman mwenyewe ndio mbuga yenyewe sasa. Yaani watu wanakuja kutalii nyumbani kwa Suleiman. Bwana akupe akili nyingi na hekima ya ajabu itakayokufanya kuwa kituo cha utalii kwa jina la Yesu.
Amen.
Sura ya 10 mstari wa kwanza alafu mstari wa 24. Sura ya 10 hiyo ya Wafalme. Na Malkia wa Sheba aliposikia habari za nani? Za Suleiman. Asikumbuka yani maana yake kwa juu kwamba Mungu ndiye anayehusika na aina hii ya vitu ambavyo tunasikia amefanya. Umesikia? Yaani ndio point ya jina la Bwana hapo limetumika kama Mungu kama source, Mungu kama chanzo, Mungu kama sababu ya alivyoweza kuwa Suleiman. Sio alimsikia Suleiman kwa sababu ni mtoto wa Daudi maarufu anayeua watu vitani. No. Alimjua, alikuja kwa Suleiman kwa sababu ya jina la Bwana lilichofanya kwenye maisha yake. Kila ambacho mkono wa Mungu umekiinitiate kwenye maisha ya Suleiman ambacho hakikuwepo. Akuja kwa sababu eti baba yake tulikuwa tunamjua huwa ashindwi vita, alimwaga hadi Goliath, umaarufu wa baba. Safari alikuja kwa sababu ya yeye kama yeye. Akuja kwa sababu ya influence ya Daudi. Alikuja kwa sababu ya kile ambacho Bwana amekifanya kwenye maisha ya Suleiman. Na ndivyo itakavyokuwa kwao katika jina la Yesu. Hautahitaji kutembelea umaarufu wa baba yako wala mama yako. Wala matatizo yao hayatakuwa kizuizi cha wewe kupanda juu katika jina la Yesu. Alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo. Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana, na ngamia wachukua manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vyote vya thamani. Alipofikia Suleiman akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo wapi? Kwa hiyo akaweka maswali akaisha, akauliza maswali hivyo moyoni. Naye Suleiman akamfumbulia maswali yake yote. Akampa solutions za kila kitu. Kama kwenye ufalme wangu kuna hiki, kuna hiki na hiki. Mimi nashinda nifanyeje? Akamtatulia, maana yake akaongoza hadi hiyo nchi akiwa mbali. Ay. Watu wenye kampuni zao, watu wenye biashara zao watakutafuta wape hekima namna ya kuendesha biashara zao.
Amen.
Na hawatakuacha katika hali yako watakayokutana nayo. Watakuriwadi katika jina la Yesu.
Amen.
Wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie. Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleiman. Sasa hekima ina tabia moja, hekima hii ya kiungu ambayo inaambatana na akili za ajabu, inakufanya uwe na matokeo yanayoonekana. Na nyumba yote aliyoijenga, kwa maana yake hakuwa maskini. Kuanzia muda huu, roho ya hekima inapokuja juu yako, endapo Yesu atachelewa kurudi, Hautakuwa miongoni mwa maskini katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Hautakuwa mhitaji wala ombaomba.
Amen.
Hautakuwa mtu wa chini, utakuwa mtu wa juu.
Amen.
Utakuwa mtu mwenye matokeo ya namna zote katika jina la Yesu.
Amen.
Umeelewa bwana nani, dada Sharon? Ndio. Na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimama kwao, wangoje wake na mavazi yao, na alipoangalia kila kitu, protocol, vitu, akamwambia mfalme, sura mstari wa 6, akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizosikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako.
Mm. Mm.
Sema mambo na hekima, yaani manake vitu, exploit, matokeo makubwa, jumlisha hekima.
Mambo na hekima.
Sio hekima bure kama yule maskini yule mwenye hekima katika sura ya 9 ya Mhubiri. No, hapana. Huyu jamaa alisikia ana hekima na ikawa proved kwa vitu.
Mm.
Kwa jina la Yesu aliye hai, hautakuwa na hekima isiyo na matokeo.
Mm. Amen.
Hautakuwa na hekima isiyokuwa na mambo au vitu katika jina la Yesu aliye hai.
Yeah, amen. Kalabashagabala.
Bwana atakonvert hekima iliyoko ndani yako kuwa utendaji utakaozalisha mali, vitu na mafanikio, ili watu wamtukuze Mungu kwa hekima na kwa matokeo katika jina la Yesu.
Mm-hmm. Amen.
Kwa hiyo akasema ni hekima na mambo. Mstari wa ngapi? Wa 6. Lakini mimi sikuzisadiki habari hizo. Kwa hiyo ulikuja kufanya nini na mali zote hizo? Hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu. Nilichosikia kifiki hata nusu ya ukweli. Wewe umezidi. Sema wewe umezidi.
Wewe umezidi.
Piga kamstari yako, piga kamstari yako neno wewe umezidi, alafu ndio kama prayer point kako. Baba, ifike mahali watu waseme wewe umezidi. Wewe umezidi. Wewe umezidi. Wewe umezidi. Napokea roho ya wewe umezidi katika jina la Yesu.
Ah. Kalabashagabayanto lobodeyantalabaya.
Wewe umezidi. Sio kosa.
Yeah.
Sio kosa. Kabla sijaondoka duniani watu watasema wewe umezidi.
Amen.
Ya.
Mm-hmm.
Wewe umezidi.
Mm, yes.
Ndio kapata kwenye Biblia ni katamu. Kasikia kwa watu kidogo kana hilo, kasikia kwenye Biblia katamu. Naweza wewe umezidi. Umezidi kwa hekima na kufanikiwa. Sio hekima tu. Umezidi kwa hekima na kufanikiwa. Pokea mafanikio katika jina la Yesu.
Yeah, amen.
Umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizosikia.
Yes. Mm.
Nilichosikia ni hata nusu haijafika.
Yes.
Hiki ndio kitu tunachokizungumzia. 24 sasa. Mstari wa 24. Tusome kwa sauti.
Mm.
Utakuwa kivutio cha ulimwengu, sio cha taifa.
Mm.
Utakuwa mtu ambaye ulimwengu unakutafuta, sio haya mambo yanaonekana kama mazito, lakini miaka 10 tu ijayo kama Yesu atachelewa, yatakuwa ni halisi kabisa.
Mm.
Yatakuwa sio maombi, hayatakuwa imani, hayatakuwa ukiri, yatakuwa matokeo kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana atayahimiza haya mambo kutokea.
Kalabosagadabayanta.
Isaya 60 mstari wa 24 inasema, when the time is right, God will make it happen.
Yes.
When the time is right, God will make it happen.
It's life.
May you, Lord Almighty, make this happen to everyone here.
Amen.
Mungu yafanye haya mambo yatimie kwenye maisha ya kila mmoja hapa na kila mzaliwa wa ABC kokote kule duniani, aliyeko na atakaye kuwako mahali kokote ambako tawi litaanza.
Amen. Amen. Amen.
Miaka 10, 2030 kama Yesu atakuwa hajarudi, tukawe gumzo katika kila eneo.
Mm.
Unaweza kufikiria imani yako ni ya utani. Najua kawaida lazima kuwe na doubt ya binadamu, but you shall live to see and experience.
Yes.
Kwa mimi sitaishia tu kwamba utaona ila utakula.
Yes.
Wewe utaona na utakula kwa jina la Yesu.
Amen.
Utayaona haya yakitimia.
Mm.
Utakuwa umezidi katika hekima na kufanikiwa.
Mm.
Lakini wewe umezidi katika hekima na kufanikiwa.
Mm. Na kufanikiwa. Mm.
Hekima na kufanikiwa.
Yes.
Sio umezidi kwenye matatizo, kwenye tabia mbaya, utazidi kwenye hekima na kufanikiwa.
Mm. Mm.
Na hutakuwa na alama hata moja ya tabia mbaya au kasoro katika jina la Yesu.
Kalabushegedebala. Mm-hmm. Amen.
Nafikiri umeona hiyo.
Mm.
Mwingine ni Danieli, Danieli 10.